TAKUKURU mkoa wa Dodoma yaokoa milioni 66 za mapato ya posi. TAKUKURU mkoa wa Dodoma katika kuhakikisha inasimamia kwa karibu ukusanyaji wa mapato katika halmashauri zetu za mkoa wa Dodoma ili kuepuka ubadhirifu na uchepushaji wa mapato hayo, ilikuja na utaratibu wa kupata taarifa za makusanyo ya posi kwa kila halmashauri kila Jumatatu. Ndugu zangu waandishi wa habari, kama mnavyojua, swala hili kidogo limekuwa na changamoto katika ukusanyaji wa mapato katika halmashauri zetu nchini, hasa wale ambao wamepewa jukumu la kukusanya mapato katika halmashauri zetu kwa kutumia mashine zile za posi kama mnavyozijua. Na utaratibu kama mnavyofahamu waandishi wa habari ni kwamba pale ambapo wanakuwa wakusanya mapato haya wanawajibika kuziwasilisha benki. Lakini sasa kutokana na changamoto ambazo mara nyingi hata nyinyi wenyewe mmekuwa mkiziripoti au kuzisikia kwenye vyombo vya habari nchini kwetu, kuna watumishi ambao wanakuwa sio waaminifu, wanakuwa hawapeleki makusanyo haya benki kama utaratibu unavyotaka. Sasa sisi kama taasisi ya kuzuia kupambana na rushwa mkoa wa Dodoma tulikuja na utaratibu wa kupata taarifa kila Jumatatu kwenye kila halmashauri ili kuweza kuangalia nani amekusanya kiasi gani na kiasi gani hakijapelekwa benki. Katika zoezi lile tuliweza kufanikiwa kuokoa kiasi hicho cha shilingi milioni 66 ambazo zilikuwa hazijapelekwa benki katika halmashauri ya mji wa Kondoa. Na kwa kuwa tulibaini mapema, hivyo fedha hiyo iliokolewa na ikapelekwa benki. Lakini pamoja na kufanya utaratibu huo wa kuzuia, kama unavyoona sasa hivi tumejielekeza zaidi kwa kuzuia vitendo vya rushwa na hasa katika eneo la ukusanyaji wa mapato, bado wale ambao mara nyingi wanakutana na kuto kupeleka fedha hizi benki, taasisi imekuwa ikichukua hatua mbalimbali kwa kuwafikisha mahakamani kwa kosa la wizi, ubadhirifu na matumizi mabaya ya mamlaka. Na hapa katika takwimu zetu za nyuma katika mkoa wa Dodoma tuna kesi 7 ambazo zinaendelea katika mahakama mbalimbali katika Dodoma kwa wale watumishi ambao hawajawasilisha fedha hizo katika benki. Vile vile katika kipindi hiki TAKUKURU mkoa wa Dodoma iliweza kukamata mbolea ya ruzuku ambayo ilikuwa ikiuzwa bei juu. Kama tunavyojua, tulifanikiwa kukamata mbolea ya ruzuku iliyokuwa inauzwa kinyume na utaratibu au kinyemela kwa wakulima kwa bei ya juu, ambapo ilikuwa ikiuzwa shilingi 150,000, wakati bei ya serikali kama tunavyofahamu ni shilingi 75 kwa bei ya ruzuku. Katika tukio hili tulifanikiwa kumkamata mfanyabiashara mmoja na kumfungulia kesi namba 32320 ya mwaka 2024 katika mahakama ya mkoa wa Dodoma, ambapo mshtakiwa alishtakiwa kwa kuuza mbolea bila kuwa na kibali na alikiri kosa hilo, na mahakama ilimtia hatiani na kumhukumu kifungo cha mwaka mmoja jela au fine ya shilingi milioni 2. Na mshtakiwa huyu alifanikiwa kulipa faini na kuachiwa huru. Hapa naomba nitoe wito kwa wananchi wetu wa mkoa wa Dodoma, na hasa kama sasa tunavyojua tunaelekea katika kipindi cha kilimo. Mbolea hizi za ruzuku kama tunavyojua zinauzwa shilingi 75, lakini wamekuwepo wafanyabiashara wachache ambao wanatumia fursa hii kuwalaghai wakulima ambao wanakwenda kununua mbolea hizi katika maeneo haya kwa kuchukua mbolea ile kuifunga kwenye mifuko ya sulfate ambayo inakuwa haina nembo. Sasa mtu akinunua, kwa mfano kama tukio lililotokea ni kwamba mtu alikwenda akanunua mbolea, alipofika akaingizwa kwenye mfuko wa sulfate ambao hauna maandishi yoyote. Lakini alipofika nyumbani kuja kuufungua akakuta, mbona nimeuziwa mbolea ya ruzuku? Ndio hapo alipokuja kutoa taarifa kupitia kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nasi mkuu wa mkoa akatuagiza kama taasisi ya kuzuia kupambana na rushwa mkoa wa Dodoma tukafuatilia na kweli tukaweza kubaini kweli kulikuwa na changamoto. Kwa hiyo hapa nitoa wananchi kwamba basi tunapoenda kununua mbolea za ruzuku tuhakikishe mfuko ule unakuwa umeandikwa kabisa hii ni mbolea ya ruzuku, usikubali kuuziwa kwenye mfuko ambao unakuwa hauna maandishi yoyote. Katika jukumu la uzuiaji rushwa katika kipindi hiki cha Oktoba Disemba, TAKUKURU mkoa wa Dodoma ilifanya chambuzi za mfumo 14 ili kupata tija ya mifumo imara isiyokwamisha utoaji wa huduma bora kwa wananchi na utendaji wa kazi za serikali kwa ujumla. Chambuzi hizi zilifanyika katika sekta ya kilimo, fedha, ardhi na utawala. Mojawapo ya chambuzi za mifumo zilizofanyika ni kubaini mianya ya rushwa katika mfumo wa huduma ya uunganishaji umeme iliyotolewa na shirika la umeme TANESCO wilaya ya Bahi. Uchambuzi huu ulilenga kuziba mianya ya rushwa na kutatua changamoto nyingi zilizobainika. Uchambuzi huu ulibaini mambo kadha kama vile uwepo wa wateja waliolipa gharama za kufungiwa umeme kupitia wakala wa TANESCO bila kupewa stakabadhi, uwepo wa wateja kuunganishiwa umeme wa wizi kinyume na utaratibu, hivyo kuto kulipa bili ya umeme zilizotakiwa kulipa katika utaratibu sahihi, kukosekana kwa fursa ya kutoa maoni, malalamiko na wateja hawajapatiwa elimu ya kutosha. Warsha ilifanyika na maazimio yaliwekwa na utekelezaji ulifanyika, ambapo wateja waliounganishiwa umeme kinyume na sheria na taratibu walibainishwa na mtumishi wa TANESCO alihusika kuchukuliwa hatua hiyo. Mtumishi aliyehusika katika zoezi hili kule wilaya ya Bahi aliweza kuchukuliwa hatua.